Mna nafasi kubwa sana. Mimi leo naondoka na waachia nguvu. Fanyeni kazi. Kama kuna jambo linahusiana na vijana, viongozi hao wapo. Niliwapigia nikawaambia, naomba waambieni viongozi wenu wa kata, wasilianeni na mheshimiwa diwani. Hao ndio viongozi wenu. Hakuna namna utafanya kazi nje ya mfumo. Leo mtu aje akulazimisha usifanye kazi na mheshimiwa diwani aliyepo madarakani. Unataka kufanya nini? Wewe unafanya kazi za chama gani? Kwa hiyo acheni na siasa za kwenye magrupu ya WhatsApp, vikundi vya watu ambao wanayabeba tu haya maswala kwa maana ya maslahi yao peke yake. Nje na maslahi, tuna jukumu kubwa la kukijenga chama hiki, ndio kubwa hilo. Maisha lazima yaendelee, lazima tutafute fedha, lazima tutafute fursa, lazima tutengeneze maendeleo. Lakini hayo maendeleo tusiyafanye kipaumbele, au fursa tusifanye kipaumbele juu ya wajibu wetu sisi. Hutaki tembea. Kwa leo nawaambia, kafanyeni majukumu yenu. Kama kuna fursa inayohusiana na vijana, ipo kwa afisa mtendaji wa kijiji, ipo kwa mtendaji wa kata, ifikieni kwa mashirikiano na hawa viongozi na kwa kushirikishana na wote. Hawa wana busara nyingi, watawashauri tunafanyaje, tunafanyaje, na mtamaliza hilo swala. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie jambo moja kwenye ziara yangu hii kama viongozi. Jumuiya ya Umoja wa Vijana, nyie viongozi ndo jumuiya ambayo imebeba ndoto na matumaini ya vijana wengi kwenye nchi hii. Lakini pia hakuna sauti ya vijana kwenye nchi hii inayoweza ikapazwa ikasikika, kile inachokitamka inachokisema kikafanyiwa kazi kwa haraka na spidi ambayo sio ya kawaida, kama sauti ya jumuiya ya vijana wa CCM ndani ya nchi hii. Sisi ndiyo jeuri ya chama. Kwa hiyo tunazo sababu kuu mbili za sauti yetu sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi kuzipaza, kuzungumzia jambo lolote ambalo linazungumzia linahusiana na maslahi ya vijana, changamoto, kero, na zikafanyiwa kazi kwa uharaka zaidi. Hivi kwa ukomavu wa chama hiki leo kina miaka hiyo 46 na mingine kabla hata ya kuungana kwa TANU na ISP, kinaweza kikaacha kusikiliza jeuri yake? Hakiwezi. Na kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi wa 2024, lakini pia 2025 tutakuwa tayari tumeshapata kipimo sahihi cha yupi anayetakiwa kuwa kiongozi wetu ndani ya chama hiki, Chama cha Mapinduzi, ambaye tutamtoa nje ili akapigiwe kura na wananchi. Na jambo ambalo tutalifanya sasa, mimi nitasema tu, na mimi bahati nzuri zaidi tutakuwa tushakutana. Mimi huwezi ukanikuta kwenye maeneo ambayo hayana msingi na tija wa chama changu au jumuiya yangu, huko unikuti, ila kwenye engo ambayo inahusiana na vijana lazima unikute tu. Ndio maana unaniona mimi kukiwa na jambo la vijana ndilo ambalo hata mheshimiwa diwani analifanya, mheshimiwa mbunge, viongozi wetu wengine, lazima niwepo kwenye wilaya hii. Kwa hiyo yeyote ambaye anafaa kwenye kipindi hicho cha 2024 2025 kuwa kiongozi wetu ni yule ambaye atakuwa amebeba ajenda ya vijana mbele kuliko, yaani ameipa ajenda ya vijana kipaumbele kuliko ajenda zinginezo, kwa sababu sisi vijana ndilo kundi kubwa, ndilo kundi lenye ndoto kuliko kundi jingine ndani ya nchi hii. Kwa hiyo mimi ninachokitamani, tukiendelea kuiweka jumuiya hii ikawa hai, kila mtu akatimiza wajibu wake, akafanya kazi yake vizuri, chama hiki kitazidi kuwa hai na tunakoelekea, sisemi kwa maana mbaya, yawezekana wakaninukuu vibaya. Kwa mimi ninachokitamani, kesho yetu tuje tukutane kwenye maeneo mengine, tuendelee hiki kizazi kukifanya kiwe na nguvu na kiwe na uhai katika chama hiki na katika nchi hii, tuendelee kutumikia. Siasa hizi ndio mustakabali wa kila kitu wa uendeshaji wa nchi, mifumo ya uongozi, kila kitu ipo huku huku kwenye mambo ambayo ni viongozi ambao wanatokana na siasa kikatiba kabisa. Hiyo hata kama ukificha picha, lakini katiba inazungumza na tafasiri zake zipo wazi.
Kwa hiyo mimi nimeona niwaambie hayo ili mjue nafasi zenu, lakini muone umuhimu wa jumuiya hii kuendelea kuifanya kuwa hai.